Ya langu jina Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi wa Grace Products Limited. Kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu, kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Grace Products ambao ni watengenezaji wa vipodozi vya asili vinavyotengenezwa kwa kutumia mazao ya nyuki, matunda mbalimbali, lakini pia na mafuta ya asili. Na vipodozi hivi ni vipodozi ambavyo vinasaidia sana kuhakikisha ngozi yako inakuwa rahini, nyororo na salama wakati wote, na vinatumika kwa rika zote. Mtoto anatumia, binti anatumia, baba anatumia, bibi anatumia. Kwa hiyo kajipatie vipodozi hivi. Vinapatikana katika maduka yote ya vipodozi, maduka Mangi Mangi, kwenye supermarkets, kwenye pharmacy, popote pale utakapovihitaji, nenda tu duka lolote na utajipatia vipodozi hivi. Lakini kiofisi tunapatikana pale Segerea, opposite na gereza la Segerea. Kama unatokea Segerea mwisho, basi unakuja, kama unakuja gereza la Segerea, mkono wako wa kushoto utaona container la Grace. Tuko hapo kuanzia saa 2 za asubuhi mpaka saa 2 za jioni. Lakini kwa wale ambao wanatokea Kinyerezi, utashukia kituo cha magereza na utashuka kama unaenda Segerea mwisho, mkono wako wa kulia utaona container liko hapo nje limeandikwa Grace Vipodozi. Unaweza pia kututembelea katika mitandao yetu ya kijamii, andika tu Grace Vipodozi, utatupata hapo TikTok, YouTube, Instagram, Facebook, na kuna mambo mengi ambayo utajifunza kuhusiana na vipodozi hivi vya Grace. Tupate break fupi.
Grace Product.
Umepiga mswaki leo? Sasa mbona hauko huru kuzungumza?
Wewe uongee na mtu kwa uhuru. So unaongea kwa mtu unaambia sawa, au nitakupigia.
Hawa ni watu waliokuwa na tatizo kama lako.
Nilikuwa naumwa meno na nikaweza kung'oa jino moja, nikakaa, baada ya muda nikaumwa jino lingine nikang'oa.
Meno yangu yalikuwa na ganzi. Ganzi kwa inanisumbua, yani nikipiga hivi nasikia meno yana ganzi. Sasa nikasema nina shida gani?
Kuwa na hali fulani, fizi zinavimba na zinatoa damu.
Kilinde kinywa chako kwa kutumia Zoazoa ya meno. Dawa hii inasaidia kuzuia harufu mbaya ya kinywa, fizi kuvimba, meno kutoboka na matatizo mengi ya kinywa. Unasubiri nini? Wakati Zoazoa wamekuja na suluhisho.
Baada kama ya kumaliza dawa moja, nilijikuta tayari naona mabadiliko, fizi zikarudi haziumi tena, zikaacha kuvimba.
Sasa hivi naongea kwa confidence. Yaani sasa hivi nimefanya kama dawa. Kwa hata nikifanya sisikii ile harufu ya nani.
Imeweza kunisaidia, maumivu sina. Nilikuwa natafuna upande mmoja, lakini sasa hivi natafuna pande zote mbili. Namshukuru Mungu kwa hilo na ninashukuru Grace Products kwa kutuletea product nzuri na bidhaa zake ziko very hot.
Bado hujachelewa. Fika kwenye duka la Mangi Mangi au duka la dawa lililopo mtaani kwako, kisha mwambie Mangi, nataka Zoazoa ya meno. Kwa maoni, ushauri, fika katika ofisi zetu zilizopo Segerea Mwisho, au unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja kupitia namba za simu zifuatazo: 0782805777 na 0758999993.
Ukitabasamu umvutie unayemtabasamlia.
Zoazoa is the way to go.
Ya, tumerudi tena kipindi hewani, ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Tuko hapa kwa udhamini mkubwa wa Grace Products. Asante sana Grace Products kwa kudhamini kipindi hiki, na ninaamini utakuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka pale tutakapofikia tamati. Bado tunaendelea na Dr. Roger. Kipindi kilichopita umesikia mengi kuhusiana na namna ambavyo vipodozi viambato sumu vinaweza kuleta madhara katika miili yetu, na haviishii tu kwenye miili yetu. Tumeona ni namna gani ambavyo vinaanza kumuumiza mtoto akiwa toka tumboni mwa mama yake na mpaka anapozaliwa na mwisho wa siku mpaka anakuwa kijana. Lakini leo tutakwenda kutazama katika fainali uzeeni, katika vipodozi hivi ambavyo umevitumia na vimekuumiza sana. Je, mwisho wa siku uzeeni unakuwaje? Si ndio Dr. Roger?
Ni kweli kabisa.
Ya, karibu. Watazamaji wa kipindi hiki wanatamani tena kusikia kwa wale ambao hawajakufahamu, na inawezekana ndio mara ya kwanza wanatazama kipindi hiki, basi jitambulishe, alafu tutaendelea kutokea hapo.
Nifahamu.
Nashukuru sana na ninakushukuru pia wewe mtazamaji ambaye huwa unatenga muda wako kila siku kufuatilia vipindi vya Grace na Asili Yangu.
Yeah.
Kwa hiyo kwa wewe ambaye huwa unafuatilia mara kwa mara, na hakika kabisa hii sio sura ngeni kwenye uso wa kioo chako. Lakini kwa wewe ambaye leo ndo mara ya kwanza tunaonana na pengine hunifahamu, mimi naitwa Dr. Rogers Alphonse, ni mtaalamu wa afya ya mwanadamu. Na mara zote unaponiona kwenye meza ya Grace na Asili Yangu, niko hapa kwa ajili ya kukupa elimu ambayo kwako wewe itakuwa ni sehemu kubwa sana ya msaada kuhusiana na masuala yako ya urembo na mitindo ya kimaisha. Kwa hiyo tukae nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Dr. Roger, uko poa?
Naam. Kabisa. Mwenye nguvu za kutosha.
Ambaye hukupitia kwenye changamoto za viambato sumu.
Yani mimi ni mtu ambaye yani napinga vita tangu tumboni nadhani.
Roho kulijali kweli kweli.
Yeah.
Okay, naamini dokta umekutana na watu wengi ambao wameweza kukufikia na naamini umeendelea kuwasaidia sana, na hasa ukiangalia kipindi cha wiki iliyopita tumeona ni namna gani ambavyo umetoa elimu ya kwamba ni vizuri watu ambao wamepitia kwenye changamoto hizo za hormone imbalance na namna ambavyo wanatakiwa waone madaktari, ambao daktari mmoja wapo ni wewe mwenyewe, na kama ulivyotoa namba za simu, na nafikiri wengi wamekufikia na wengi umeweza kuwasaidia.
Ni kweli. Ni kweli. Yeah. Yeah. Ni kweli. Karibuni sana. Yeah. Ni kweli. Ni kweli.
Sasa okay, hawa watoto vijana tumeona mengi huko nyuma.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa wale ambao wamefuatilia kipindi, tukisema turudi nyuma tutashindwa kumaliza leo mada yetu, si ndio?
Ni kweli. Kwenda mbele ya
Tunataka tu leo tujikite kwenye uzeeni.
uzee.
Hawa vijana ndio tayari wameshapata hiyo mikanganyiko ya hormone imbalance, wamepata changamoto za kutosha.
Yeah. Mm. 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 Yeah.
Lakini nakumbuka mwanzo wakati tunazungumza ulisema mwisho wa siku mtu anapokuwa mtu mzima,
Yeah. Mm.
kupitia hizi changamoto za viambato sumu, hata kwenye swala la hedhi inakoma mapema,
Mm. Heavy, yeah. Ni kweli, ni kweli kabisa.
si ndio dokta?
Yeah, ni kweli kabisa. No.
Okay, sasa hebu tuangalie sasa hizi changamoto tumeshaziona sana kwa vijana hawa.
Mm. Yeah. Yeah.
Sasa huyu mtu ndo amefikia sasa umri kama wangu.
Uzeeni. Mm. Yeah.
Ni kweli dokta unachokisema, lakini na mimi nitachangia hapo mbele baada ya kukusikiliza nini unasema.
Yeah. Ni kweli. Yeah, ni kweli.
Ndio tushakuwa watu wazima sasa, na mavipodozi ndio yashatupulula pulula huko, yashatuumiza.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi hapo wengine ndio hivyo tunatumia madawa ya machoni, macho yameshakuwa na pressure, sijui tuna makolokolo kama yote.
Yeah. Yeah.
Yote ni kwa sababu ya vipodozi vya viambato sumu.
Viambato sumu
Changamoto gani ambayo mtu anapokuwa mtu mzima sasa ndio anakutana nazo mpaka Mungu anaposema sasa njoo kwangu?
kwenye uzee Yeah. Njoo. Nakushukuru sana. Kwanza nakushukuru sana kwa namna jinsi umetambulisha pale tulipotoka mpaka hapa tulipo sasa.
Yeah.
Lakini pia kwa namna ya kipekee sana naomba nimkumbushe tena mpenzi mtazamaji ambaye anatutazama wakati huu, kama hukupata nafasi ya kuyasikia yale ambayo tuliyazungumza, aise, nenda fanya jitihada utafute vipindi vilivyopita. Ametangaza vizuri zaidi Dr. Elizabeth kwamba YouTube pia huwa vinapatikana. Grace Vipodozi, Grace Vipodozi YouTube. Nenda tazama vipindi vilivyopita ili utizame ni namna gani madhara yaliyokuwa yameanzia tumboni, hapo utotoni, ujanani na mpaka hapa sasa tunapozungumza kutathmini uzee wa mtu ambaye amepita kwenye changamoto za vipodozi vya ambato sumu. Na kwa desturi tunaposema uzee tunazungumza umri. Yaani sasa kuna kauli moja wanasema ukiona nyani limezeeka limekwepa mishale mingi.
Sana.
Kwa hiyo mishale tunayoizungumzia ni hizi lifestyle sasa ambazo pengine umeenda nazo kwa namna yoyote ile. Huku uzeeni.
Mimi niko kwenye nini dokta hapa? Si kwenye uzee?
Ya, wewe mzee kijana.
Au utu uzima? Utu uzima si ndio uzee?
Ndio uzee wenyewe yani kwa namna yoyote ile, kwa umri wako ukitazama na namna jinsi ngozi yako ilivyo.
Aha.
Mwingine unaweza kusema mbona kama bado kijana kijana.
Chezea vipodozi vya Grace wewe.
Na hiyo ni sehemu ya faida tutakuja tuizungumze baadaye, lakini kwa namna ya kipekee sana uzee tunasema ni lulu, ni tunu, ni nafasi ambayo mwili unapaswa kutumia kupumzika sasa.
Yes. Yeah.
Kwa maana kwa jinsi umepita kwenye utoto, ujana, hapo katikati na kadhalika, purukushani, yes.
Nimekwepa mishale mingi sana.
Kwa hiyo huku uzeeni ya kupasa uwe ni sehemu ya kufurahia, kupumzika. Wengi wetu kuna ile na kiinua mgongo wanasema, kustaafu na vitu kama hivyo.
Yeah.
Hivi vitu vinakuja uzeeni ni kwa sababu kama hizo. Na kibiolojia zaidi, miili yetu inakwenda inapunguza vitu kwa kadri ya umri, na ndio maana tunakufa. Sawa? Yaani kama ingalikuwa Vitu ambavyo tunaanza navyo utotoni vinabaki hivyo hivyo mpaka tunafika ukubwani, basi kusingekuwa kuna kufa.
Yeah.
Sawa? Kwa hiyo kwa haya mabadiliko ya kiumri na mabadiliko yanayotokea wakati wa ukuaji wetu ndio mabadiliko yanayokaribisha vitu kama magonjwa, vifo na yanayofanana na hayo. Kwa hiyo kwa haya mabadiliko ni mabadiliko asilia. Lakini kwa mtu anayetumia vipodozi vya ambato sumu, mabadiliko haya yanakuwa sio asilia tena. Sawa? Kwa nini? Moja, tumetazama wazi ni namna gani viambato sumu vina uwezo wa kuingiliana na mifumo yetu ya ndani ya mwili. Tukasema kuhusiana na mifumo ya homoni, tulisema kuhusiana na mifumo ya kinga za mwili, tukasema vitu vinavyofanana na ile mifumo ya ndani ambayo inashirikiana na damu na vitu vinavyoendana ndani ya mwili wa mwanadamu. Vitu hivi vilivyoumbwa tangu kwenye kuumbwa kwa mwanadamu vinakwenda vikiwa vinabadilika kwa kadri ya umri, kwa kadri ya siku, kadri ya umri, kwa kadri ya usiku. Kwa mabadiliko chanya huwa hatutegemei vitu hivi vituletee vitu ambavyo sio chanya kwenye maisha ya mwanadamu. Vitu ambavyo sio chanya, mmoja kati ya mfano wake ni kukoma hedhi mapema. Umesema hapa tena, ni moja kati ya swali ambalo umeniuliza mapema sana wakati tunaanza kipindi chetu. Hicho sio kitu chanya hususan kwa mwanamke. Kwa nini? Kwa desturi tunategemea walau kuanzia miaka 50, 55 ndio mwanamke aweze kukoma hedhi.
Lakini mtu anakoma hedhi 39 amewahi ya.
Miaka 35, miaka 30, 38 amewahi kupita.
Wakati anatakiwa bado aendelee kuzaa. Kwani mwisho wa mtoto wa kike kuzaa umri gani?
Kama unaendelea kupata hedhi basi unaweza kubeba mimba.
Mpaka miaka mingapi mizuri dokta, kama dokta?
Ndio sheria. Yani kwa kuzaa vizuri hatushauri uzae juu ya miaka 38, kwa sababu ya ushafika miaka 39, 40 hapo maungo yako kidogo yanakuwa dhaifu dhaifu na zile shughuli za mimba na kadhalika, unaweza ukakuta unabeba kweli ujauzito lakini unapita kwenye mateso fulani fulani. Kwa hiyo 38, 35, 33, 28, 25, that's very super kwa ajili ya mwanamke kuzaa.
Unakuwa poa poa hapo.
Lakini kama unaendelea kupata hedhi salama, basi una uwezo wa kubeba ujauzito. Kwa hiyo hata ukiwa na miaka 45 na unapata hedhi vizuri,
Au 60 kama Sara.
yeah, unaweza kubeba ujauzito. Sawa? Kwa hiyo kwenye hilo sasa, ukiachana na swala la kukoma hedhi, kuna desturi saizi tunaona namna uzee unakufikia na unauonaje? Unaona ngozi yako jinsi inabadilika. Ngozi ya mwanadamu ilivyoumbwa, kwa kadri ya umri unavyozidi kwenda, inapoteza elasticity, kule kutanuka na kusinyaa kwake kule. Umewahi kuona ngozi ya mashavu inadondoka, ngozi ya shingo inadondoka, ngozi ya umu inadondoka, sawa? Ni kutokana na kupoteza ile elasticity, lakini pia kuna force ya mvutano, gravity, sawa? Hii gravity natural ipo duniani, ndio inayofanya ukirusha kitu juu kinadondoka chini. Gravity ina play critical role kwenye kudondosha ngozi ya mwanadamu. Kwa mfano ngozi ya mashavu, sawa, ngozi ya shingo, ngozi ya viganja na kadhalika.
Ila mimi bado hajadondoka. Ni mzee lakini hata dalili.
Kuna namna nitakuuliza hapo mwishoni hapo utuambie siri yako ni nini, kwa sababu umri wako na ujua na ngozi yako tofauti ni vitu ambavyo haviko nani kabisa, sawa?
Yeah.
Kwa hiyo kwa jinsi ilivyo hivyo ni vitu asilia, sawa? Gravity ni kitu asilia, ngozi kudondoka, kupoteza ile elasticity ni vitu asilia, mwanadamu anaweza kuwa navyo. Lakini vitu hivi vinachochewa zaidi pale ambapo mwanadamu ameingiza kemikali hatarishi, sawa? Yaani mwanadamu anapoanza matumizi ya vipodozi vya ambato sumu, hata namna ngozi yake itawahi kuzeeka itakuwa ni mara 40 kwa haraka zaidi kuliko yule ambaye hatumii kabisa vipodozi vya ambato sumu.
Viambato sumu.
Kwa hiyo ukimweka mwanamke ambaye hatumii vipodozi vya ambato sumu na mwanamke ambaye anatumia vipodozi vya ambato sumu katika umri wa miaka 45, mwanamke anayetumia vipodozi vya ambato sumu ngozi yake itaonekana kuwa imefubaa zaidi ukilinganisha na mwanamke ambaye hakuwahi kutumia kabisa matumizi ya vipodozi vya ambato sumu. Kwa hiyo kwa tafasiri hii sasa, kwa namna moja ama nyingine, viambato sumu vinawaisha uzee. Hii naomba niseme wazi kwako wewe mama ambaye
Hiyo ni kweli, nafahamu hiyo.
pengine hukuwahi kusikia, lakini kwa namna yote ile umewahi kuisikia lakini ukaisikia kwa ukakasi, naomba niishindilie.
Kwa ukakasi wa kupitia Dr. Elizabeth, maana watu wanaweza wakafikiria dokta anaongea anavutia watu wakatumia vipodozi vyake.
Yeah. Kwa hiyo kwenye kuiweka kidaktari zaidi, kemikali hatarishi za vipodozi zinaweza kuwa chanzo cha kufanya ngozi yako kuzeeka haraka. Kwa nini?
Moja kati ya vitu ambavyo huwa vinafanya zile kemikali hatarishi ni kuua seli za juu za ngozi, melanocytes zinaitwa, zile ambazo zinatupa hii rangi yetu nyeusi. Sawa, eh? Yani kuna namna fulani inaziondoa kwa kasi sana. Na ukiacha kazi,
Na ngozi inakuwa nyembamba.
ndo nafika hapo sasa. Ukiacha kazi ya kutugea hii rangi yetu, kuzuia miale ya jua, kazi ya hizi melanocyte ni kutengeneza ile thickness ya ngozi, ule unene wa ngozi, ile texture ya ngozi. Kwa hiyo unapoziondoa kwa kasi, ina maana unafanya ngozi inakuwa nyepesi. Hivyo inakuwa rahisi kupoteza unyevu, rahisi kuwa kavu, rahisi kuchanika kwa haraka, lakini ngumu kurekebisha majeraha. Ukiwauliza watu wote ambao wamewahi kutumia vipodozi vya ambatosumu, watakwambia bwana, ngozi yangu mimi nikipata jeraha mpaka lije kuondoka lile kovu, basi nimetumia kazi kubwa sana. Na hiyo kazi kubwa anayoitumia ni kuongeza kemikali hatarishi zaidi ili kuweza, kwa sababu sasa anataka kufuta lile kovu, kumradhi, anataka kufuta lile kovu. Kwa hiyo kwa namna hiyo atatumia kemikali hatarishi zaidi ili kuhakikisha lile kovu linaondoka. Kwa hiyo
Na kovu lake linakuwa jeusi.
unanielewa, eh? Kwa hiyo kwa tathmini hiyo sasa, ni moja kwa moja hivi vitu ambavyo vinaathiri sehemu ya ubora wa ngozi yako, basi vina uwezo wa kuathiri namna gani ngozi yako itazeeka. Mwanzoni wakati tunazungumza, tulizungumza pa kansa, tukaigusagusa tu juu juu na kadhalika, lakini uzeeni ndo finali zenyewe hizi. Yaani 85% ya mtu ambaye ameanza kutumia vipodozi vya ambatosumu chini ya miaka 10, chini ya miaka 10, 85% ana hatari ya kupata kansa ya ngozi.
Chini ya miaka 10.
Inaitwa melanoma. Ni kansa ambayo isikie tu. Yaani kwenye hizo kansa hizo, sijui kansa ya koo, ya titi.
Inakuwa kansa ya nini? Maana naonaga kuna kansa ya ngozi, sijui kuna kansa ya nini, sijui.
Melanoma ni kansa ya melanocytes. Zile seli zile ambazo nasema zile sasa zinatengeneza hii rangi nyeusi. Zile seli zinaharibiwa kiasi kwamba zinashindwa kujipanga vizuri. Kwa hiyo zinaweza zikatengeneza madonda, mavimbe, na sio sehemu moja tu ya sehemu moja tu ya mwili, sehemu ya nje, vinaweza kutengeneza mpaka kwa ndani. Unanielewa? Kwa sababu hizi melanocytes zinapatikana nje, lakini pia zinapatikana sehemu fulani fulani za ndani kwa namna moja ama nyingine.
Ndani.
Kwa hiyo zinapoathiriwa kwenye ufanyaji kazi wake zikaingia kwenye sehemu ya kansa, basi impact yake inakuwa kubwa sana. Na kwa nini inakuwa kubwa? Kwa sababu tu jinsi zenyewe zilivyosambaa kwenye mwili, zimesambaa kwa wingi sana. Kwa desturi mwanadamu, ukiacha ogani nyingine zilizopo ndani, ogani kubwa zaidi kwenye mwili wa mwanadamu ni ngozi. Yaani ukitazama zile ogani alizonazo mwanadamu zile, ukiacha zile ogani za ndani na kadhalika, ini, moyo, ogani kubwa kwenye mwili wa binadamu ni ngozi. Kwa hiyo kansa inapoingia ndani ya ngozi, ina maana imeingia kwenye sehemu kubwa sana ya mwili wa mwanadamu. Kwa namna hii, maisha ya kawaida ya mwanadamu ambayo hutegemea shughuli za ngozi, ikiwemo kurekebisha mifumo ya joto, ikiwemo kurekebisha mifumo ya kinga, ikiwemo kuzuia magonjwa nyemelezi yanayotoka nje ya ngozi kuingia ndani, vitu vyote hivi mwanadamu atavikosa kwa sababu ya maharibifu ambayo ameyafanya kwenye ngozi yake kwa kujitakia.
Kwa kujitakia.
Na vitu hivi sasa ndio unakuja kuviona uzeeni. Kwa nini? Kwa sababu kwa namna moja ama nyingine mwili wa mwanadamu ulivyo uko resilience. Yani ukiuingizia baadhi ya kemikali unapambana kuona namna gani nifanye maisha yangu yaende, mwili kama mwili, yani nirekebishe hichi, niboreshe, bado unaendelea kuingiza makemikali bila kujua. Lakini sasa inafika time mwili una give up. Na una give up kwa sababu gani?
Unachoka.
Ya, unachoka. Unachoka kwa sababu gani?
Yaani unakuchoka.
Umri. Unaelewa? Kwanza umri unakwenda, mifumo inabadilika. Jinsi ulivyokuwa unachakata baadhi ya vitu fulani fulani wakati wa ujana wako, movement zile unazozifanya ni tofauti na kipindi cha uzeeni. Kwa hiyo mabadiliko ya mifumo ambayo inalazimishwa na umri inalazimisha sasa madhara ambayo pengine labda yalikuwa hayawezi kukukuta wakati wa ujana, wakati wa utoto, yanakukuta kwa lazima, kwa sababu hata mwili wenyewe umechoka. Lakini mbili, mlundikano wa sumu ambazo umeendelea kuzitumia kwa muda mrefu.
Zimejaa mwilini.
Ikumbukwe kuwa tangu unatoka utotoni hapo ujanani mpaka unafika hapo kwenye uzee ni muda, it's a time, it's a matter of a time.
Mm. Mm.
Miaka 40, 50, 60 tunaizungumzia. Kwenye kipindi cha miaka 40 yote, miaka 50 yote umejikita kwenye matumizi ya vipodozi vya ambato sumu. Tunategemea nini? Kama ingelikuwa tunafanya kitu wanasema, Mswahili anasema kauli moja, haba na haba hujaza kibaba.
Mm.
Yaani kama ungekuwa unaweka kitu sehemu moja kidogo kidogo kwa muda wote wa miaka yote hiyo, je, tunategemea kitakuwa kama wakati unaanza kwenye mwaka wa kwanza na wa pili?
Hapana. Mm.
Lazima kuna sehemu kitakuwa kimejaa, kimefikia sehemu fulani mpaka kufurika na kinamwagika. Ndicho kinachotokea kwenye miili ya wanadamu. Kwa hiyo tunapozikaribisha sumu mapema kwenye mwili wa mwanadamu, inatuweka kwenye hatari ya maisha ya uzeeni.
Mm. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu sumu hizi hata kama hazitatupa impact ya moja kwa moja kwenye maisha yetu ya ujanani, basi lazima zitatugea impact ya moja kwa moja kwenye maisha ya uzeeni. Ni kwa sababu zinarundikana ndani ya miili yetu. Na kwa namna jinsi sumu zinarundikana ndani ya miili na miili jinsi inavyofanya kazi, sumu hizi zinao uwezo mkubwa sana wa kubadilisha utaratibu wa kawaida wa ufanyaji kazi wa mwili.
Mm.
Ndio huo sasa unaoleta miaka 35 umekoma hedhi, miaka 48 una kansa ya ngozi, miaka 56 tayari mifupa inavunjika yenyewe. Unajua hii moja kati ya sehemu ya athari ya viambata sumu.
Yaani umeteleza kidogo tu mfupa umevunjika.
Mfupa umekatika. Kwa nini? Kwa sababu zile kemikali hatarishi zinaingiliana na namna gani madini yanasambazwa kwenye mwili wa mwanadamu, na shughuli ya usambazaji wa madini kwenye mwili wa mwanadamu ni jambo la muda.
Mm.
Kwa maana ya, kwa mfano, kutoka mwaka mmoja mpaka unafika miaka 23, pale katikati ndo tunasema ndo unakomaza mfupa. Kuna kitu kinaitwa epiphyseal plate. Ni kama kiaina fulani ya kifuniko hivi ambacho kinakaa juu ya sehemu ya mfupa kuashiria kwamba mfupa umekomaa vizuri. Kwa hiyo kama kuna muda ukitoka hapa mpaka sehemu fulani, kuna sehemu kuna kitu kinabadilika, kinaongezeka kwenye mfupa.
Mm.
Hii ina maana huu mchakato ukiingiliwa na vitu ambavyo havikupanga kuingilia katikati, hata namna jinsi ya uboreshaji wa sehemu hii ya mifupa unaweza kuwa una impact tofauti.
Mm. Mm.
Kwa hiyo matokeo yake sasa, ukitazama sehemu ya matokeo ambayo inawezekana ikawa ni sehemu kubwa sana inatokana na matumizi ya vipodozi vya ambato sumu wakati wa uzeeni, ukiachana na hizo habari za hedhi, ukiachana na habari za kansa, hata magonjwa ya mifupa. Yaani kwa namna ya ukimchukua mwanamke ambaye hajawahi kutumia matumizi ya vipodozi vya ambato sumu na yule ambaye amewahi kushiriki, ukawauliza namna gani wanaishi kwenye miaka yao 60, 50, malalamiko ya vitu kama maumivu ya jointi, maumivu sijui ya viungo, mifupa moja kwa moja, misuli, kwa wanawake ambao wamefanya matumizi ya vipodozi vya ambato sumu ni makubwa zaidi ukilinganisha na wanawake ambao hawajawahi kabisa kufanya matumizi ya vipodozi vya ambato sumu.
Mm. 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 Ambao hawajatumia. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kwa namna yoyote ile, kule ambako kuna kutofautisha kati ya mwanamke mmoja na mwanamke mwingine wakati wa uzee ni kutoka kwenye hiyo mitindo ambayo tumekwisha kuitazama.
Mm.
Kwa maana namna gani mitindo ya vipodozi mama ameishi nayo kabla hajaingia uzeeni, lakini pia mitindo hiyo ni namna gani inaweza kuathiri shughuli zake za uzeeni.
Mm.
Kwa hiyo tunapoutazama uzee kwa mama, huwa hatuachi kutazama lifestyle zake alizozifanya wakati wa ujana, hata wakati wa utoto wake, pengine hata wakati wa mimba ya mama yake tumboni, mama yake alikuwa anafanya vitu gani.
Mm.
Kwa hiyo kutoka huku kote ukatathmini na ukaja ukagundua kwa asilimia kadhaa kuna namna ya sumu zilikuwa zimeendelewa kutumiwa kwenye structure za urembo, basi tutegemee uzee hauwezi kuwa uzee wenye tija.
Mm. Mm. Kwa mfano dokta, naomba niulize swali.
Yes. Yeah.
Kwa sababu na mimi nimepita huko. Nilitumia vipodozi vikali takriban miaka kama 18 hivi.
Ya muda mrefu.
Sasa hiyo sumu inakaa humu ndani muda gani?
Nategemea na baadhi ya kemikali.
Niliacha.
Yeah.
Kwa sababu niliacha mwaka 2000 na ngapi? 2008.
2008 muda mrefu pia.
Yes, nilianza kutumia 1994 nafikiri, 93, 94.
Muda mrefu.
Nikaacha 2008.
Yeah.
Sasa Unataka kuniambia mpaka leo hizi sumu bado zimo au zilishaondoka?
Yeah.
Na kama bado zimo, je, na kwa mtoto ambaye nimetumia wakati akiwa mjamzito, naye bado zimo, naye zitaendelea? Yaani sielewi elewi hapo.
Sawa, kwenye swala la muda wa mlundikano wa hizi sumu ukilinganisha na matumizi, maana nadhani hilo ndio swala lako linalenga, yani kwa muda ambao umetumia vile vipodozi vya ambato sumu ukiwa ni mrefu sana, je, sumu zinabaki kwa muda mrefu sana kwenye miili yetu?
Yes.
In fact ni kweli. Kwa mfano ukilinganisha kwa mtu ambaye ametumia miaka 30 na mtu ambaye ametumia miaka 15, huyu wa miaka 30 amerundika sumu nyingi zaidi kuliko huyu wa miaka 15
Kuliko. Lakini mimi hapa sizishaisha.
kabisa. Na unawezaje kuona kama zimeisha?
Sizimeshaondolewa na nani?
Si unatazama ngozi yako saizi jinsi ilivyo, unanielewa eh?
Niko mrembo.
Kwa hiyo
Hakuna tena kulima na jembe humu.
kwa namna jinsi ilivyo matokeo ya hizi sumu kwenye miili yetu, tunapoamua kuacha, sasa nimegundua kwamba hii kweli ni sumu na kuna namna inauathiri mwili wangu, naomba niache. Siku hiyo umeamua kuacha, ndio siku hiyo mwili sasa unaanza kujifunza, yes, jinsi ya kuondoa ile sumu.
Kupona eh. Ila unauma, unachoma, unawasha.
Una mateso kweli kweli, yani kuna mateso na
Dokta, unapata mateso ya kutosha kabisa. Yaani unapata mateso, unapata mateso tena.
ni kitu ambacho kwa upande wangu nikitazama, sawa, kwenye kipindi ambacho umeniambia umetumia miaka 18,
18 ti.
kwenye kipindi hicho cha miaka 18 ambayo ulikuwa unaendelea kutumia vipodozi vya ambato sumu, tangu umeamua kuacha, mwili wako umejifunza desturi mpya ya kuishi bila vipodozi vya ambato sumu. Kwa hiyo kwa namna ya madhara ambayo labda yalikuja kujitokeza hapo, nakumbuka wewe ni mwanga na umesema uliwahi kupita kwenye hospitali wakathibitisha kwamba kuna dalili za kansa. Kwa namna ya kipekee Mungu alikusimamia.
Sio dalili. Kitu cha kwanza kisema nina kansa. Yaani nina dalili, nina chembe chembe, yaani kuna chembe chembe kwanza.
Yeah.
Wakapima tena wakuta kansa kabisa, natakiwa nianze kemo.
Okay. You understand, eh? Kwa hiyo kwa situation kama hiyo, ukitathmini
Na hapo ndio nimeshaacha, sio kwamba natumia, nimeshaacha.
umeshaacha na kwa
Na nimekuja kugundulika sasa nina hizo chembe chembe za kansa mwaka 2017. Kumbuka nimeacha 2008. 2017 ndio nakuja kukutana na ndio nilipata na kile lile livimbe lilikuwa limevimba hapa, ndio ile kupanyua na operation.
kama miaka 9. Yeah.
Kwa hiyo kumbe hicho unachokisema dokta ni kwamba unatumia huko nyuma, lakini finali uzeni.
Upasuaji.
Kwa hiyo hata leo nyinyi mnaotumia sasa hivi vipodozi vya mbato sumu, usitegemee hiyo kansa utaikuta leo leo.
Uzeeni. Yeah. Inakuja huko mbeleni na kwa namna ya kipekee sana. Sawa, eh? Huo muda ambao pengine unaamini kuwa ni muda ambao kwako ni mzuri zaidi kufanya kile ambacho unakifanya kwenye shughuli ya urembo, hususan kwenye kufanya matumizi ya vipodozi vya ambato sumu, naomba nikwambie ndio muda ambao unautengenezea mwili wako sumu ambazo kwa nyakati ambayo ulikuwa unapaswa kurelax, kuenjoy sehemu ya maisha ya uzeeni, kwako wewe itakuwa ni mateso na kuhangaika juu ya madhara ambayo yanatokana na mlundikano wa hizi sumu. Kwa hiyo kwenye swala la muda, ni kweli kwa wingi wa muda utakaotumia ndio kwa wingi wa sumu utakazozirundika. Kwa wingi wa sumu utakazozirundika ndio kwa wingi wa madhara yatakayokupata.
Dokta, samahani naomba kuuliza.
Yes.
Presha ya macho inaweza kuwa na uhusiano kidogo na viambato sumu?
Kwa namna moja ama nyingine, yes.
Yesu msalabani.
Kwa nini nitakwambia? Sawa? Unakumbuka hapa uliniambia kitu kimoja, huwa mna desturi mnafungua zile vidude vya mnanusa, to smell it, ili kuona ni namna gani inanukia na kadhalika na vitu kama hivyo. Fumes, zile gesi zinazotengenezwa na zile kemikali hatarishi ambazo ziko ndani ya vipodozi vya ambato sumu, kwa namna moja ama nyingine zinaathiri namna jinsi sehemu ya katikati ambayo ina regulate pressure, hii sehemu hapa inaitwa sinuses, haya mashimo ya katikati ya fuvu la kichwa, namna gani inafanya shughuli zake. Na kwa sababu gesi zile zinakuwa ni gesi za sumu, ina maana zinabadilisha mitindo ya ukawaida ya ufanyaji kazi wa sehemu ya fuvu la katikati. Kwa hiyo
Na pressure inapona iponi.
kupona kwa kweli inategemea na chanzo, lakini it's rarely, huwezi kupona kwa urahisi. Yaani labda 5% kati ya 100 ndio unaweza kupona kwenye teknolojia.
Kwa hiyo kila siku zinavyozidi kwenda macho ndio yanakufa polepole au
Yeah. Wewe unaweza kuwa shahidi, unaonaje?
yanakufa.
Kwa hiyo kwa namna hiyo yani kuna madhara mama yangu naamini saizi unayapitia ni kwa sababu ya hukuwahi kujua na
Hatari dokta, mimi nakwambia, yaani kila siku Yaani miezi inavyozidi kwenda, yani uono. So unajua mimi kipimo napimaga hivi.
Yeah. Kipimo cha uono.
Kipimo cha uono.
Nyuzi 180 inaitwa.
Nilikuwa naona hapa, sasa hivi nikuonyeshe uono naoona.
Yeah. Yeah. Umepungua.
Hapa.
Yeah.
Umeona ni kiasi gani sasa macho yangu yamekufa eh?
Umepungua. Yeah.
Nilikuwa naona huku.
180.
Kwa sababu unatakiwa uangalie huku. Sasa hivi naona hapa.
Yeah.
Ndio naona huku na huku. Ila hapa naona zaidi kuliko huku. Ina maana hili linaenda zaidi. Kwa hiyo kila siku
Tena inawezekana unasaidiwa na miwani pia, na ndio maana unahisi unaona hivi.
sikiliza, si hapa miwani natoa.
Yeah. Yeah. Unaonaje?
Je, imepungua, imepotea, ime nani?
Wewe ndio nakuuliza wewe unaonaje?
Naona ile ile.
Ile ile smart. Basi na maana engo kati ya jicho moja na jingine sio mbaya.
Lakini nimepungua sana. Niko hapa rafiki yangu. Wewe unaniona hapa sasa hivi niko serious ujue. Wewe hapa tunachoongea tunaongea kitu serious, usichukulie mchezo utani utani. Wewe tumia tu vipodozi vya Mbato Sumu, lakini mwisho wa siku utakuja kulia hapa kama mimi. Usije kuona hapa mimi naongea kama vile naongea hadithi. Naongea kitu halisia. Unaona, chukua mikono yako hapo sasa hivi. Jipime. Mimi sasa hivi kuona huku na huku, yaani unatakiwa uangalie mbele, kuona huku na huku. Mikono nimekiweka hapa ndo naona huku na huku. Hapa sasa hivi mimi sioni. Na unatakiwa uonee huku, si ndio?
Yeah. Ni kweli, ni kweli. Kwa hiyo kwa desturi sasa, macho, ukiachana na ile pressure ya macho, kwa sababu pressure ya macho ni critical condition.
Alafu kama anakuwa anageuka geuka hivyo, ninaweza sasa hivi nikaona kabisa kama yani nikawa yani naona kitu fulani hivi, yani macho siwezi kuelezea pressure macho ikoje. Sawa. Alafu ghafla naona tena kama naona vizuri. Kwa hiyo ni pressure ni kama inakuja, inaondoka, unakuta hili limezidi pressure hili.
Yeah. Na kuondoka. Ndivyo inavyokuwa, ndivyo inavyokuwa, ndivyo inavyokuwa.
Kwa hiyo hapa nipo naweka dawa tu, naweka dawa tu. Kuna wakati naweka zile dawa za machozi za kutengeneza utelezi.
Yeah.
Kwa hiyo nina dawa hizi.
Tatu.
Kuna hiyo nyingine inaitwa Timo nini sijui.
Yeah.
Mpaka majina mimi siyaelewi ile. Nyingine sijui nini vati nini sijui, na nyingine hiyo tia nini.
Yeah.
Mpaka majina unaweza kuamini sijayashika na sitaki kuyashika. Nikiyaleta hapa madawa kama yote.
Dawa ni nyingi sana.
Nateseka sana mwenzenu, mimi nateseka. Msione vipindi napenda kwa kufurahisha sijui ili nionekane kwenye kioo, hapana. Nateseka ndugu zangu. Nateseka mpaka nateseka tena.
Pole sana. Na specifically kwenye hili swala la macho, mbali na pressure ya macho, yeah.
Asante bila msaada. Usiku sasa dokta, paka dokta wangu wa macho kaniambia mwisho kuendesha gari saa 12. Usioni, yes, yani tena mwanga, yani mwanga unaonipiga unaingia moja kwa moja kwenye macho. Yani ukinipiga mwanga hivi mimi sioni. Sasa ameniambia ni macho yangu yamekufa kabisa, yamekufa sana.
It's challenge, ni challenge na kwa
Ila namuamini Mungu kama ishivo, kama aliondoa kansa nikapona, hata hii pressure ya macho nayo.
Amen. Amen. Kwenye hilo hakuna namna tunaweza kukinzana na namna gani Mungu anaweza kufanya juu ya mwili wa mwanadamu.
Yes.
Lakini kwenye fact, naomba nizungumze kuhusu fact, scientific fact.
Tuna dakika moja dokta.
Kwenye fact ambayo nataka uitizame wewe mzee wa leo, maana leo tunazungumza na wazee kwa namna yoyote ile, au kijana pia, kwa sababu kwa ujana wako haina maana hautafika kwenye uzee.
Yes.
Lazima utafika uzeeni pale ambapo umebarikiwa umri mwingi wa kuishi. Na mtoto unayetutazama kwa wakati huu, mzazi, mlezi, naomba nikusisitize sana kwa namna jinsi tumetoa elimu mwanzo wa vipindi hivi hata sasa tunafikia tamati ya vipindi hivi. Lengo letu ni kukuelimisha ujue kwamba mabadiliko madogo madogo katika ngazi za umri wako ndio vyanzo vya namna gani ya matokeo mazuri ya uzee wako. Kwa hiyo kwa namna jinsi ya mabadiliko mabaya kama mabadiliko ya matumizi ya vipodozi vya ambato sumu hayawezi kukugea uzee wenye unawiri kwenye siku za usoni. Kwa hiyo kwa desturi yoyote ile tulichokizungumza leo kinakuainishia wazi ni aina gani ya madhara yanaweza kuambatana na wewe pale ambapo utaendelea kufanya matumizi ya vipodozi vya ambato sumu kwa muda mrefu na ukajikuta unaingia kwenye uzee bila kutarajia. Koma hedhi, ngozi imedondoka bila kutarajia, ukana kansa, magonjwa ya macho, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya ngozi na magonjwa yanayofanana nayo. Haya yote ni madhara yanayotokana na mitindo mibaya ya kimaisha tunayojiwekea kwenye vipodozi. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile nitakuwa sijakosea kama nikiamua kukuendelea kukusii na kusisitiza, kwa sababu kwa elimu hii tunayokufikishia, dhamira yetu sio tu utusikie na utuelewe. Hapana, dhamira yetu tukuondoe wewe ambaye tayari ulikuwa hujui na unajua sasa, uondoke huku kwenye matumizi ya vipodozi vya ambato sumu, ufanye uchaguzi sahihi. Uchaguzi sahihi gani? Ni matumizi ya vipodozi vya ambata asilia. So far kwangu mimi Dr. Rogers Alphonse ninairecommend Grace Products Limited Kama mzalishaji pekee anayezalisha vipodozi asilia kutoka Tanzania. Vipo vingi sana kwa kadri ya ngozi yako, ngozi ya mafuta kawaida, mchanganyiko, ngozi zozote zile, kwa namna yoyote, basi unaweza ukapata kipodozi chochote asili kutokea Grace Products Limited. Kwa hiyo kwa jinsi unaweza kuwafikia, wanapatikana Tabata Segerea, karibu na gereza la Segerea. Kwa wanaotoka Segerea wako mkono wa kushoto, kwa wanaotoka Majumba Sita wako mkono wa kulia. Kuna kibanda kimeandikwa Grace Products, fika hapo kwa ajili ya ushauri na kuona namna gani ya bidhaa zao zinapatikana. Lakini kwa afya yako, kwa namna jinsi unatamani kushauriwa kwenye afya na una changamoto ambayo huwezi kuipatia suluhu ya moja kwa moja, usisite kunipigia Dr. Rogers Alphonse kwenye namba ya 0718 15 04 84. Hadi wakati mwingine tena.
Mimi sina la ziada. Elimu imewafikia.
Ni kweli.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Mwenye masikio amesikia.
Amen.
Tukutane tena siku nyingine sana wakati kama huu. Chao.